Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamtukuza Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tuna fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Tunajua kwamba sio ujanja tungeweza utumia, wala elimu wala fedha, maana kuna wengi walikuwa na uwezo, walikuwa na vyeo, walikuwa na fedha, lakini katika muda na saa hii tumejionea kwa macho wenyewe. Kuna ambao tumepewa taarifa, lakini kuna ambao tulijionea wenyewe au tukiwasindikiza kuelekea kaburini, ambao tayari walikuwa wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mtoto wa Mungu, sio kwamba alikuwa waovu, wametenda maovu zaidi yetu, lakini tujue kuishi ni kwa neema tu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana kwa kuwa tumepewa neema tena ili kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tukubali au kujirekebisha, kurekebisha maisha yetu. Tukubali kubadilika, tukubali kumrudia Mwenyezi Mungu ili tutengeneze maisha yetu au mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu, tungali na wakati, tungali hai. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungane nami, twende tumwambie Mungu asante, wewe ni mtakatifu, na tumuombe, tumusihi atuongoze katika njia zake na kutii sheria yake. Karibuni sana mtoto wa Mungu. Tuombe. E Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tulitukuze jina lako, maana ni jina linalotukuka. Wewe peke yako ni Mungu. Asante kwa mwangaza wa siku ya leo. Asante kwa pumuzi ambazo tumezipumua katika siku ya leo, maana umekuwa mwaminifu kwetu. Tumeelewa kwamba hakuna ujanja wote tungetumia, sio fedha wala sio elimu, sio cheo tungetumia ili tuione siku ya leo au kuifikia saa hii, maana ni kwa neema tu. Kulala kuamuka ni kwa fadhili zako, na ndio maana tumeamuru siku ya leo tulitukuze jina lako Bwana, maana wewe umetandika anga, wewe ambao umethibitisha pumzi ndani ya binadamu, wewe ambao umethibitisha ulimwengu juu ya bahari, wewe peke yako ni mtakatifu, jina lako linatukuka. Mungu kaongezeke nasi tupungue, Mungu kainuliwe nasi tushuke, maana tumeona mkono wako, maana tumeona upendo wako, na ndio maana tumeamuru kukutukuza na kuhimidi. Wewe peke yako ni Mungu unaoishi, wewe peke yako unatulisha, wewe peke yako unatulinda, fadhili zako za dumu, wewe peke yako unatufariji, wewe peke yako Bwana unatutetea usiku na mchana. Asante mtakatifu wa watakatifu, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni bendeleza, wewe peke yako unatosha Mungu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu Bwana tunaungana, tunajinyenyekesha chini ya kiti cha msalaba cha mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, tukiomba ututakase, tusafishe, tusafishe kwa damu yako ya thamanika. Tunasogelea kiti chako cha rehema, tunakubali kufanya toba na msamaha. Bwana ukatupeleleze. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi Bwana Yesu mbele zako, maana unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unafahamu mawazo yangu, fikiria zangu, kunena kwangu, msemo wangu na ufahamu. Bwana, ukikuta nimekosea, ninaomba nioshe, nitakase. Tazama kuwajibika kwangu, tazama huduma uliyoweka ndani yangu na ifahamu. Moyo wangu uko wazi Bwana, mahala ambapo sikuwajibika, kama ungetaka niajibike, nifinyange, niponde, Nifue, ninasogelea kijito cha utakaso. Ninaomba damu ya kinioshe nisafishe, nifinyange, maana misifikia hata na siafa. Bwana, ukiniosha, ukinitakasa, thibitisha moyo unaofanana na moyo wako. Weka ndani yangu moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, maana Ibilisi asipate neno lolote ya kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Na ndio maana ninasema Bwana, nifue kama mfuaji anavyofua nguo. Fua moyo wangu, unipe moyo mweupe, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Asante kwa matone ya damu yako, maana ninaisha ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, ambao unatoa harufu ya dhambi, lakini utukuzwe wewe ambao unaendelea kutulinda Bwana. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Na nina neno moja nitazidi kuomba mimi Bwana Yesu wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, sikubali dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika kanuni yako na kupita katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi muda na saa nimlete msikilizaji wangu ambaye amejinyenyekesha naye akiomba toba, akiamuru kufanya toba na msamaha, maana ameiona dhambi akikandamana naye, ameona uovu wake Bwana umekuwa sababu akuweza hata kufanya kazi vema, akuweza kutumikia vema. Maana anapowaza na waza naiona, anapolala naona uovu, anaposimama anaona dhambi akiandamana naye, anapowaza naiona. Lakini leo amechukua mwamuzo, maana amekataa kuwa vuguvugu, maana anahitaji Bwana asimame imara. Amekataa kutapikwa na wewe Jehova Jire. Na siku ya leo basi Mungu amechukua mwamuzo mwenyewe, amechukua mwamuzo wa kurudilia, amechukua mwamuzo wa kufuata wewe mkombozi, wewe Bwana na Mwokozi. Asante Bwana Yesu, ninakusihi basi ukamuoshe, ukafute yale yote ambayo ameyatenda Bwana, ukafute hata jina lake katika kitabu cha hukumu, ukaliandike katika kitabu cha uzima Bwana, ukamuweke tena moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa maarifa, moyo wa kutii neno lako, na moyo wa upendo, na moyo wa unyenyekevu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Tazama e Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, na wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili wa ukaonekane katika neno lako, na ni kwa ajili tena niweze kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako Bwana Yesu, niongoze kama vile utakavyo, ninyunyuzie, nyunyuzia midomo yangu Bwana kuanzia muda na saa hii. Achilia Roho Mtakatifu akaweze utawala, aweze kuwa mratibu wa kipindi hiki, ibada ya maombi, akaweze kumratibu msikilizaji wangu Bwana. Nijaze, niroweshe kwa Roho wako bila kipimo, nipe ninene kama vile umekusudia siku ya leo ninene, niongoze kama utakavyo Bwana, nitumie kama chombo Bwana. Na ndio maana ninakusihi, achilia mwangaza na wingu ikafunike mahali hapa, malaika wako wakazunguruke mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Asante Bwana Yesu, fungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo ukaweza kumsaidia, wa kuweza kurudilia tena, wa kuweza kujitafakari tena mawasiliano yake na wewe Bwana. Asante Bwana Yesu, ili uweze kuzaa matunda tena matunda ya kudumu. Nami ninapomaliza huduma, nitapomaliza huduma ndipo nitasema kwamba nimefanya huduma. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii, katika jina lako Bwana Yesu, nakusihi katika muda na saa hii basi weze kuteketeza milango na mipango ya ule mwovu shetani. Na ndio maana ninamwambia shetani akasikie, ibilisi kasikie na utawala wako wote, Maana kuanzia muda na saa hii hauna nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Rimakata rimasikorobokota rimakata rimakata rimasikaromokota bakandara basaka rimakata, milango yako na mbinu zako zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye tena ameweza kunipa nafasi hii ili niweze kuungana na wewe na kulitafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Ninakumbuka siku iliyojuzi nilipo nazungumza kwamba nilikuwa nazungumza juu ya kuwa Mkristo lakini ukakuwa vuguvugu, kuungana na Kristo lakini ungari kwenye vuguvugu. Maana unampenda Mungu lakini ungari unapenda dunia. Dunia inakogota na Mungu anakogota, unakosa sehemu ya kwenda. Lakini niliitia na kusema kwamba amuru kama umempenda Kristo, basi ufuatane naye, lakini kama umependa dunia basi fuatana naye. Maana kwa kuwa Mungu anasema ukiwa vuguvugu atakutapika, atakutapika, maana hufai. Maana unapokuwa vuguvugu unakuwa hufai mbele za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo tena Mungu anaendelea kuitia tena, anasema kwamba nirudie, mkinirudia nami nitawarudia. Inawezekana sijui unapita katika hali gani, lakini Mungu anataka atafakari, anakuja kukagua mioyo yetu, anakuja kukagua. Inawezekana neno hili nakuja kwa ajili yako kaka, dada, mama, baba, mahali ulipo, ili uweze kusaidia. Inawezekana shetani akana ukogota, inawezekana muda nasi umechoka, umeingia katika ulimwenguni na umeona kwamba hali imekuwa mbaya zaidi, unafikiria nifanyeje? Lakini Mungu anasema nirudie, Mungu anasema nirudie. Maana ukimrudilia Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakurudilia, atakufuta machozi, atakusaidia, atakupukisha. Lakini unahitaji upasua njia, wewe mwenyewe unajitaji ujitafutia njia, hapo utahangaika na utahangaika kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Karibuni sana sasa mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo au message ya leo kutoka katika kitabu cha mtumishi Zakaria sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 3 hadi wa 4. Kichwa cha neno, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Mungu anawaita watu wake wamrudie. Basi waambieni watu kuwa mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, nirudie nami nitawarudia nyinyi. Musiwe kama wazee wenu ambao manabii waliwaambia waachane na miendo yao miovu na matendo yao mabaya, lakini wao hawakuwasikiliza wala hawakunitii mimi Mwenyezi Mungu. Amen. Ninarudilia tena. Basi waambieni watu kuwa mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, nirudieni nami nitawarudia nyinyi. Musiwe kama wazee wenu ambao manabii waliwaambia waachane na miendo yao miovu na matendo yao mabaya, lakini wao hawakunisikiliza wala hawakunitii mimi Mwenyezi Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana neno la Mungu inakuja kutusaidia tena katika siku ya leo, maana tunaitiwa kumrudilia Mwenyezi Mungu. Inawezekana kila mmoja akaweza utafakari jinsi ya kuweza kumrudilia Mwenyezi Mungu, maana anaomrudilia ni mahala pale ambapo umekuwa umekwama au umekuwa umejitenga na Mwenyezi Mungu. Maana ninakumbuka Hata maandiko matakatifu katika kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza mstari yule wa 15 ambayo inatuambia kwamba hata tukiomba kwa wingi, maana inasema kwamba ndio mnapoinua mikono yenu kuomba, nitaficha uso wangu nisiwaone, hata mkiomba kwa wingi sitawasikia. Kwa nini Mungu atatusikia? Maana wakati tunapoomba na ovu, maana tukikuwa vuguvugu ndani ya mioyo yetu, maombi yetu yanageuka kuwa kelele mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini nakutakia ili maombi yako mtoto wa Mungu asikuwe kelele. Na ndio maana Mungu anatuonesha ujumbe huu na kusema kwamba msikuwe kama wababa wazee wenu ambao waliniasi. Maana manabii waliwahubiria wakiwafundisha na kuambia kwamba waachane na miendo mibaya, waachane na uovu, waachane na dhambi, lakini hawakuweza kusikiliza, hawakuweza kuwasikiliza. Tuangalie siku ya leo, ujumbe unahubiriwa, habari njema zinatolewa kwenye mitandao, zinatolewa au uso kwa uso. Watu wanaingia kwenye madhabahu, wanaingia ndani ya makanisa, wanaingia katika vikundi, lakini kubadilika hamuna. Lakini kubadilika hamuna. Rushwa zinaendelea kutolewa, rushwa zinaendelea kukuliwa, kupokelewa, maovu yanaendelea, uzinzi unaendelea kusonga mbele, urefu unasonga mbele, uuaji unaendelea kusonga mbele, uuaji unaendelea kusonga mbele, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mikoa, ubaguzi wa mataifa. Lakini Mungu leo amenituma nikwambie, kubali kumrudilia, kubali kujitenga na uovu, kubali kuachana na uzinzi. Uasherati unaendelea kusonga mbele, nyumba zinaendelea kuanguka, ndoa zinavunjika, hakuna ndoa za kudumu tena kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Maana shetani anajisifu sana, anajiinua kwa upande wa uzinzi, kwa upande wa fedha, hapo anajiinua. Na ukatafakari ni wapi ambao Ibilisi anaendelea kunisonga mbele. Ila niliwaambia kila mara, ninawakumbusha kwamba maana Ibilisi anajua udhaifu wetu, anajua udhaifu wetu. Wakati napo kila mara tendea kujaribu. Haleluya, haleluya. Kila mara tendea kujaribu aweza kuangalia kama anaweza kunirudisha mahali ambapo nimetoka. Anajaribu ili aweze kurudisha mahali pale ulipotoka, lakini angalia imani yako, angalia imani yako. Maana silaha ya Mkristo kama inavyoandikwa katika Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 19. Maana ni maombi, ni maombi, maombi, maombi yanaungana na imani, kusikiliza ujumbe, neno la Mungu lifunge ndani ya moyo wako, simamia neno. Maana kama nilivyosema wiki siku zilizopita, nikasema Zaburi ya 119 mstari wa 11 unasema kwamba nimeshika neno lako nisije, maana nimesimamia neno lako, nimeshika neno lako nisije nikakukosea. Haleluya. Kuna neno ambayo umesimamia ili uweze kuogopa dhambi. Kuna neno ambayo umesimamia ili usije ukaanguka. Usije ukaanguka. Ibilisi afurahie kama mimi ninaweza kwenda mbinguni. Ibilisi afurahie kama utaweza kwenda mbinguni. Na ndio maana atapitia katika kila aina ya mbinu, kila mbinu zote, ila angalie kama anaweza kuniangusha, ila angalie kama anaweza kuangusha. Lakini ukikuwa imara katika maombi, maana ukikuwa katika imara, ukiandaa siku, ukipanga siku yako vizuri, unapoamuka na kutenga na muda na kuongea na Mwenyezi Mungu na kumwachia siku hii katawalie naye, itawaliwe na yeye peke yake, akaisimamie, akaangamize yale ambayo yote ambao hajakuandalia wewe, akaangamize mipango yote ya ule mwovu shetani ambaye anakuwa ameandaa juu ya siku hiyo juu yako. Hakika utaendelea kusonga mbele, na unapofika jioni unamshukuru, unamtukuza. Ifika ni mchana, utainua mikono na kumwambia we ni Mungu peke yako, maana ametanda anga zikakuwepo. Ndugu zangu, wakaka na wadada, Mungu anatuitia kumrudilia, maana anatuambia kwamba wambie, Mwenyezi Mungu anasema nirudilie nami nitawarudia. Maana ukiamuru siku ya leo kumrudilia, ukiamuru siku ya leo kumsikiliza, ukiamuru siku ya leo kumutii, wengi wanaona kwamba amechelewa, wengi wanaona kwamba Mungu hanisikie tena, hasikie ombi langu. Unaamuru kupasua njia mwenyewe, unaamuru kuchukua mawazo mwenyewe, unaamuru kuchukua maamuzi mwenyewe, baadaye unanungunika. Baadaye unarudia kunungunika, ni we mwenyewe tena umepasua njia. Na ndio maana kila mara ninawaambia wabinti, vijana kabla bado wajaoa, wabinti bado wajaolewa, ambao ni wanamcha Mwenyezi Mungu, ambao wanamtii Mwenyezi Mungu, ambao Mungu ndio msaada wao, ambao wamekubali Mungu akuwe Bwana na Mwokozi, angalia imani yako. Kubali. Yesu hajakufa msalabani kwa bure. Yesu hajajitoa kwa bure, maana upenda aliyotupenda. Wewe ambaye umekubali kumupenda, hakika hata hauione kesho yako. Unaona unasingiziwa. Wengi wanakuambia wewe yule hataolewa tena, miaka yake imepita, miaka yake imepita, hatapokea mtoto tena, yule atazaa tena, yule atabakia tasa. Wanakutukanana, wanakunenea mabaya, wanasema yule hata naomba, mbona magonjwa naandamana naye, mbona Mungu asimuponye? Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu wetu hajachelewa, Mungu wetu hajachelewa, Mungu wetu hajachelewa, wala Mungu hawai. Angalia imani yako. Ninarudia tena kusema, akawaambia katika Injili takatifu ya Luka sura 18, inawapasa kuomba, inawapasa kuendelea kuomba bila kukata tamaa. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, inawezekana muda na sairi ulikuwa unasema kwamba inatosha, unasikia roho inakwambia urudie katika ulevi, urudie kufanya uzinzi, urudie kufanya uzinifu, urudie kujipeleka, urudie kujiuza. Lakini ninakwambia Mungu anasema kwamba murudilie, murudilie. Kubali kusubiria saa ya Mwenyezi Mungu. Usikumbwe na raha, usikumbwe na tamaa, usione kwamba siwezekane, lakini mtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, maana Mungu wetu anaishi. Kwa nini tunakuwa wakati mwingine tunaona kwamba hatuna Mungu mbinguni? Ninakutangazia kwamba Mungu yupo, Mungu wetu yupo, Yesu yupo na kazi zake. Alikubali kutoka damu na maji, alikubali kutoka damu ya maji. Mwite na ataitika. Yeye ndio mfariji wakati wa taabu. Ni nani atakufariji? Ni nani atakusaidia wakati kuna msaada? Wakati marafiki wako wakijitenga na wewe, ambao kuna watumaini, wala ambao kunafikiri atakusaidia, wala ambao kunafikiri kwamba wakati wa shida watasimama, watajitenga na wewe, watakuacha. Ni nani atakapoweza kusaidia? Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Hata wazazi wao wakikutenga, wakikuacha, yeye hatakuacha kamwe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana ukiangalia imani yako, ninataka mtoto wa Mungu uangalie imani yako ili shetani asikunyang'anye. Asikunyang'anye taji yako iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu, taji yako iliyoandaliwa asikuwa wako kunyang'anya. Angalia imani yako ukikubali kumrudilia, maana Mwenyezi Mungu natakurudilia. Na ndio maana natushauri msiwe kama wazee wenu ambao manabii waliwaambia waachane na miendo yao miovu na matendo yao mabaya. Hawakuwasikiliza, hakuwasikiliza, hakuwasikiliza. Lakini tena wala hawakunitii mimi Mwenyezi Mungu. Maana tunapoacha kumtii Mwenyezi Mungu tunajipasulia njia yetu. Tunapoacha kutii Mwenyezi Mungu tunaleta mawazo yetu, tunaweka mipango yetu, tunapangilia sisi kwa kibinadamu. Utashindwa, utashindwa. Na ndio maana inasema inawezekana ni mheshimiwa, inawezekana unasimamia binadamu, Mungu amekupa nafasi, lakini nasema kwamba simama kwa unyenyekevu, omba hekima kutoka juu kwa Baba, omba hekima ya Mwenyezi Mungu ikakuongoze, ikusaidie katika utawala wako, na ndipo utabarikiwa, ili utawala wako simaliziki hapa duniani tu, ili baadaye ukateseke, lakini na baadaye uweze kufurahiwa utakapofurahia ufalme wa mbinguni. Mwana wako atakaposema kwamba karibuni mwanangu, umefanya vema, ulitenda vema, Ulitenda vema. Na ndio maana kila mara ninakumbusha tutafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi, hatutatenda uovu. Unakubali kumrudilia? Unakubali leo kuachana na ulevi? Unakubali leo kuachana na uzinzi, uasherati, kumsaliti mume wako, kumsaliti mke wako? Unakubali leo kuwatunza vema wafanyakazi wenzako ambao Mungu amekupa wasimamie? Unakubali kuachana na rushwa? Unakubali kuwanyanyasa? Unakubali haki itendeke? Unakubali mtoto wa Mungu? Unakubali leo kuachana na kila aina ya uovu, kuachana na wizi, kuachana na ushirikina, kuachana na ukahaba, kujiuza? Unakubali leo kusema kwamba ninamtegemea Mwenyezi Mungu, atanivika, atanivalisha, Mwenyezi Mungu atanilisha. Unakubali kuachana na ukahaba, kuachana kutea uzinzi. Unakubali, maana mwili wako, maneno anasema katika waraka wa kwanza wa Wakorinto, wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6, ukisoma ule mstari wa 18 unasema kwamba tukimbie uzinzi, maana miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sio mwili wa kutenda uzinzi, sio mwili wa kwenda kujiuza, sio mwili wa kujiuza. Leo nijue, ndugu zangu, tujue kwamba duniani hapa tunapita, walikuwepo wafalme, walikuwepo wanawake wazuri, walikuwepo wanaume wazuri, lakini leo hawapo. Tunajionea siku kwa siku, wengi wanakata roho, wanabadilisha majina. Kwa nini tusione mfano na sisi tukatengeneze maisha yetu na Mwenyezi Mungu? Tukubali kumrudilia Mwenyezi Mungu ili Mungu na akaturudilie, ili Mungu na akatusaidie. Maana yeye anasema hata katika kitabu kile kile, katika mstari yule yule, sura ile ya kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 anasema Mwenyezi Mungu asema hivi: njooni basi tuojiane, ingawa muna madonda mekundu ya dhambi na muna ya dhambi, mutatakaswa na kuwa weupe kama theluji. Madonda yenu yajapokuwa ni mekundu kama damu, mutakuwa weupe kama sufu, mukiwa tayari kunitii. Haleluya! Mukiwa tayari kunitii, mukiwa tayari kumtii Mwenyezi Mungu, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha mwendo wako, atakufuta machozi. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa, ili uweze kuelewa na kumrudilia Mwenyezi Mungu. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, ninakusihi katika muda na saa hii kwa ajili ya mtoto wa kiume na kike kutoka pande tofauti za ulimwenguni, pande ine, atapopata neema ya kusikia ujumbe huu, basi aweze kuchukua maamuzi na kukubali kumrudilia Mwenyezi Mungu. Ikiwa alikuwa anatenda vema, basi endelee kutenda vema na kuangalia imani yake, na aweze kusaidia wengine na kusambaza ujumbe huu, ukawasaidia wengine, ukawafungue kutoka vifungo vya muovu shetani na kuingia katika nuru. Asante Roho Mtakatifu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Karibuni sasa, mtoto wa Mungu, tunaenda kuombea mahitaji yetu. Tunaenda kuinua mahitaji, tunainua mahitaji kwa wale waliotuma mahitaji yao. Ninaomba damu ya Yesu katiririke tena. Tuombe kwa wale ambao wanahitaji kumrudilia Mwenyezi Mungu, ambao wameguswa na ujumbe huu, wanakubali leo na wanakubali leo kumrudilia Mwenyezi Mungu, wanakubali kumrudilia Mwenyezi Mungu, wanakubali Mungu wafanye viumbe vipya tena. Tuwaombeye ili wakubali kuchukua maamuzi na kujua kwamba wamechagua vizuri wanaochagua kumfuata Kristo. Tuombee tena amani katika mwezi huyu. Twende kuombea amani wakati ambao Ibilisi amesimama mlangoni kwa ajili ya ulimwenguni. Twende kuombea na tuombee mahitaji mbalimbali ambayo watoto wa Mungu walituma. Basi ikiwa ni mgonjwa, wakati wa kuinua magonjwa, inua mkono wako mahali pale unapoumia, inua juu ya ule mgonjwa. Ikiwa ni mjamzito, utashika tumbo lako. Ila tunaenda kuombea amani Ndiyo hitaji kubwa tunaendelea kuenda nayo katika mwezi huu wa tano, na ili mapenzi ya Mwenyezi Mungu akatimilike. Mungu ikimpendeza akatuepushe na yale ambao mwovu shetani anaandaa juu ya ulimwenguni, lakini ikatimilike kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nalitukuza jina lako, ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye muda na saa hii amekubali kubadilika, amekubali kukurudilia Bwana, maana amekubali kufuta jina lake katika vikundi vya walevi, katika vikundi vya wazinzi, vya makahaba, katika vikundi vya ukula rushwa, vikundi vya washirikina, vikundi vya wizi, vya usegenyaji, vya uongo, vikundi vya jaruzi, vya hasira. Mungu, naomba katika muda na saa hii, basi ulisema kila mmea ambao haujaupanda Baba wa mbinguni hajaupanda utaongolewa. Bwana, hujapanda uzinzi ndani ya mama huyo, au ndani ya baba huyo, au ndani ya kijana huyo, au ndani ya binti huyo. Haujapanda ndani yao tena ulevi, haujapanda ndani yao tena tamaa, haujapanda jaruzi, uongo, maana ulipanda mema. Na ndio maana katika muda na saa hii Bwana, simama mwenyewe katika muda na saa, ukaangamize, mukangamize watoto wako ambao wanajiweka wazi, wanajitaje moyo mpya, wanatamani moyo mpya, moyo unaopa baba baba kanda baba baba kasi korobokosika rinda rabasaka rimakasa korobokosaka warabakanda rabasaka rimakasa korobokota. Asante Bwana Yesu, achilia moyo unaofanana na moyo wako, achilia moyo wa unyenyekevu, achilia moyo wa imani, achilia moyo wa utii, achilia moyo wa hekima. Asandara basaka rimakasaka baba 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 basika riba baba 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 basika baba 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 basika. Pokea kwa jina la Yesu, pokea mtoto wa Mungu, wewe ambao umekubali siku ya leo, wewe ambao umekubali kumrudilia Mwenyezi Mungu, wewe ambao umekubali leo na kuamuru na kuoshwa kwa damu yake ya thamani, damu yake ya thamanika, damu yenye nguvu na mamlaka. Na muda na saa hii, pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa upendo. Uwe na upendo kama Kristo alivyo na upendo, uwe na unyenyekevu kama Kristo alivyo na unyenyekevu, uwe na utii kama Kristo alivyomtii Baba yake, na hata katika kifo na hata kutufia msalabani. Asandarabasaka rimakasaka ritarabakandarabasikurobokota riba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 sika. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewafanya viumbe vipya. Asante kwa wale ambao umeondoa moyo uliokuwa kama jiwe na kuweka moyo mpya, na kutukuza kwa wale ambao wamekubali na kupokea ujumbe huu, wamekubali kurudilia Bwana, maana wamehuzunika, wamelia, wametoa machozi kwa sababu Bwana walikuwa wamekuacha, lakini muda na saa hii wamekuja ukurudilia tena. Wametambua kama wewe peke yako ndio Mungu, una uwezo utende unayoyataka mbinguni, duniani na chini ya dunia, vilindini. Ni wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Maana waliosikia ujumbe huu Bwana na kuupokea, uwajalie tena baraka, ukawe pamoja nao, ukaandamane nao. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Bwana, ninaomba kwa ajili ya ulimwenguni, ninaomba amani Bwana. Tawala Bwana Yesu ulimwengu ambao Ibilisi amesimama mlangoni kwa ajili ya kuangamiza ulimwenguni. Mungu, tunaomba amani, maana yake wewe ni Shalome, wewe ni Mungu wa amani Baba, hatutaweza bila wewe. Badilisha nia za wafalme wa ulimwenguni, badilisha Bwana viongozi wa mataifa, ili waweze kuangamiza roho ya uwaji, roho ya kivita. Rudisha amani Bwana, teketeza mipango ya shetani, mambo anayoendelea kupangiliwa Bwana, mambo ya giza ya uwaji katika kuangusha ulimwenguni. Mungu, ingekuwa heri ukatuepusha, tuepushe na vita Tuepushe na vita iko mbele zetu Jehova Jire, maana tunajua kwako yote inawezekana, lakini mapenzi yake katimilike. Rimakasa ritakatarabakandarabasaka rimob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 osika robobobobobobosika rimakata rimakata rimakasaka ramakandarabasikorobokota rimakasikorobokota. Maana ukisema, maana unatuliza, wewe ndio unaotuliza mawimbi, wewe ulitanda anga, ulithibitisha ulimwenguni juu ya bahari, na ndio maana ukiamuru unaolisema linatendeka. Bwana, watembelee wafalume, wape hekima kutoka mbinguni, wawezeshe Jehova, waoneshe na wenyewe Bwana, kama ni wakimbizi, kama wako safarini Jehova Jire, waweze kutenda mema, waweze kubadilika, uweze kuangamiza roho ya shetani ambaye imeanza ilishaingia katika wakuu wa falme wa mataifa kadhalika. Bwana, kwa ajili ya kuangamiza ulimwenguni ambao umetupa, ulimwenguni ambao umetupa, ili tuweze kuishi, tuweze kukutukuza, tuweze kukuhimidi, tuweze kukuinua, tuweze kutenda mema. Bwana, badilisha. Asante Bwana Yesu, na tunaomba amani kwa ajili ya familia, familia ambao zinasumbuliwa Bwana, ndoa zinaenda kuvunjika. Tawala Bwana ndoa ya mama huyo, baba huyo, maana ambaye inaelekea habaya kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya uzinzi, imekuwa ni vurugu kila siku, maana kuna uelewano tena. Wengi wanatamani kujiua, wengi wanatamani kuondoka. Mungu sinyamanze kimya. Mungu Abrahamu na Isaka, simama, simama ukasikie kilio cha mama huyo, ukasikie kilio cha baba huyo. Roho ya uzinzi, roho ya ulevi ambaye inasababisha kuharibu ndoa hiyo, kuharibu familia hiyo, imenyang'anywa. Rimaka roboko roboko baba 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 kopa ripaka baba baba kopa katara kopa, inanyang'anywa katika jina la Yesu, inanyang'anywa katika jina la Yesu. Sikia maombi ya mama huyo, sikia maombi ya baba huyo ambaye amekuwa ameomba kila mara, amekuwa amekutegemea kila mara, lakini siku ya leo ikuwe jibu lake Bwana. Shetani akatoweke kila mbinu alikuwa anazipitia kusababisha kukosesha amani ndani ya familia hiyo, zimenyang'anywa, zimeteketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, simamia familia zako, simamia baba, warudishe amani, wanahitaji amani kazini, ambao yelewane na bosi wake, ambao yelewane na wafanya kazi wenzake. Bwana, rudisha amani, maana chuki natoa kwa Ibilisi, maana utengano unatoa kwa Ibilisi. Rudisha upendo, maana wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu wa amani. Jehova Jire, Baba, uliwaambia Bwana Yesu mitume, ukawaambia amani kwenu. Mungu, achilia amani katika wafanya kazi hao, achilia amani katika wajirani hao, rudisha amani katika vikundi vyako, rudisha amani maana ambapo hakuna uelewano na ushirikiano. Mungu na uwezo wa kutengeneza, unarekebisha vilivyoharibika. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Ninaukabidhi Bwana walio wajawazito ambao wameinua mikono juu ya tumbo zao, haijalisha Bwana amenenewa mabaya au muda umezidi wa kuweza kujifungua. Yesu, ninasema tenda miujiza. Mungu, tenda miujiza. Gusa tumbo hiyo ya mama huyo, gusa mama huyo Bwana, gusa mjamzito mahali popote alipo, ambayo iko katika mwezi wa kujifungua, ambayo iko katika wiki ya kujifungua, ambayo iko katika saa ya kujifungua. Bwana, natamka uzima, ninatamka uzima juu ya kiumbe kilio ndani yake, juu ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Shetani akasikie mipango yote ilikuwa imepanga juu ya mama huyo, inakamatwa, inanyang'anywa, inateketezwa, inateketezwa, rita rita kotokota, rita kotokota, inaunguzwa na kuteketezwa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao wamejifungua salama. Asante kwa wale ambao umewawezesha. Asante Jehova Jire kwa wale watakapojifungua salama. Asante kwa wale utakapowawezesha Jehova. Asante, utukufu, shukurani zote zikurudilie Bwana. Gusa tumbo za watasa Ambao unaitwa ni tasa. Mungu ulisema haitakuwepo tasa wala kupromosha mimba, na aliyokuwa nasumbura no promosha mimba, lakini mimba kuna katika sasa hivi hawatakapoipata. Ninakatara shetani wa promosha mimba amenyang'anywa ufalme, amenyang'anywa rimaka rimaka sikurobokosika rikabakataka sakurobokosika, amenyang'anywa juu ya mama huyo katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Achilia damu yako Bwana Yesu kwa walio wagonjwa, walio katika koma, walio na magonjwa ya sugu. Kuna magonjwa Bwana, tembelea mgonjwa huyo anayosumbuliwa na kansa, aliyo na magonjwa ya vidonda ndani ya tumbo lake. Gusa Bwana Yesu katika muda na saa hii, shughulika tumbo, shughulikia tumbo Bwana Yesu. Madonda na kauka, marabaka koroboko ndiribasika rabababababababasika rimakasaka, magonjwa na madonda ya tumbo na kauka. Gusa Bwana, teketeza magonjwa ya kansa, magonjwa ya sugu, magonjwa ya preshe ambayo nasumbuliwa na preshe kushuka au kushuka au kupanda. Mungu rekebesha, maana wewe ni mfinyanzi, wewe unafinyanga vilivyoharibika. Tengeneza figo ya baba huyo, mama huyo ambaye anakulilia kijana huyo. Teketeza magonjwa ya kifafa ambaye amemsumbua muda mrefu Bwana Mungu, haujashindwa kuangamiza, ukaifute ndani ya kijana huyo Bwana. Mfinyange upya baba huyo, mama huyo, mtoto huyo katika jina la Yesu, ambaye amekuamini kama unaweza, ambaye amekuamini kama unaponya. Yesu akaone mkono wako, magonjwa gatoweke, haijaisha katoka kwenye koma. Tawala familia hiyo Bwana ambaye imesongwa na magonjwa, hakika yako katika koma, iko katika muda na saa apumue, anapumua katika mipira. Yesu haujashindwa. Uliona pumzi ni wewe Mungu, uliona dakika ya mwisho ya binadamu ni wewe Bwana Yesu. O Mungu kaonekane. O Bwana Yesu, kajipe utukufu, maana jina lako linatukuka, maana wewe ni bendereza, wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako umetanda katika kuwepo, wewe peke yako ulithibitisha pumzi ndani ya binadamu. Achilia pumzi ndani ya huyo ambaye yuko katika na pumzi katika mipira. Angamiza Bwana magonjwa, magonjwa ya homa, angamiza magonjwa Bwana ambaye anasumbuliwa na mwili, mwili unawasha. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, nyosha mishipa, unganisha mifupa iliyovunjika kwa ajili ya ajali Bwana, unganisha Bwana, endelea kuunganisha, mfanyizie Bwana operation ya ndani. Mungu simama kwa ajili ambao ameambiwa hata tena, ukaweze kumugusa, magonjwa ya kansa gatoweke, ukimwi gatoweke, magonjwa ambayo yamemsumbua muda mrefu Bwana, nyosha mishipa, gusa miguu yake, mikono yake Bwana, haujashindwa. Achilia mama, nyoshe mkono ambaye ameinua mkono wake, ambaye ameshika miguu yake, ameshika miguu yake Bwana, ameshika mbavu zake, ameshika macho yake, kichwa chake, magonjwa gatoweke, utukufu kurudilie Mungu. Asante Bwana Yesu, damu yake inatosha mfalme, utukufu na heshima vikurudilie, maana tunaomba kwa machache, ila wewe Mungu unajibu kwa wingi, na yale ambayo hatujayaomba wewe unayajibu kwa fadhili zako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba
Kinywa changu chahitaji
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Barikiwe na Mwenyezi Mungu, barikiwe unapotoka na unapoingia. Uone fadhili za Mwenyezi Mungu, kubali kujifunza kwake. Yeye atakufundisha yale ambayo bado hujaelewa na utamtambua vizuri. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Tuzidi kuombeaniana, niombee nami nikuombee, tuombeaniane katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, maana hatujafika, lakini tunakaza mwendo. Mimi na wewe tukumbuke juu ya mwisho wetu, tutaogopa dhambi. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.